Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nurul absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ayuha almustami'un alkiram, ndugu mnatuangalia katika kipindi chetu cha Mwangaza wa Tiba. Mashallah, tunaripo tena katika nafasi yetu hii ya kuzungumzia yale majambo kwenye kipindi chetu hichi adhim yanayohusu wale ambao kwamba tunawashughulikia hapa katika majambo mazima ya tiba, ikiwemo mashaitani, wachawi, halikadhalika na majini sahira, majini wale ambao kwamba tayari wameaswi. Kwa sababu majini ya aswi, huyu tayari anakuwa ni shetani, hawi tunakuwa ni jini kama jini wa kawaida. Alhamdulillah, kama ambavyo kipindi ambacho kimepita tumemzungumza Ummu Subyan. Ummu Subyan hakadhalika ndiye yule yule ambaye kwamba anakuwa analeta milolongo mirefu sana katika masuala ya maisha ya watu, katika masuala ya uhusiano. Halikadhalika sababu huyu ana utumishi wake mwingine kwa shetani mmoja ambaye anaitwa Shetani Mahaba. Shetani Mahaba huyu ni katika familia hii ya Ummu Subyan ambaye kwamba yeye anamtafaruku sana katika masuala ya ndoa. Na ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani Karim aliposema yufarriquna baina almar'i wa zawjihi, wanatofautisha au wanafarikisha baina mke na mume. Hawa ni majini mahaba ambao kwamba wameichukua elimu hii, halikadhalika wakaifundisha kwa wanadamu, halikadhalika ndo wakapatikana wale makuhani ambao tunasema ni waganga. Na kupitia hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man tasaddaqa alqahinu ala ma yaqul, mwenye kumwamini mganga wa kishirikina juu ya yale ambayo anayasema, faqad kadhaba, huyo atakuwa tayari amepinga ma unzila ala Muhammadin, kile ambacho kimeteremshwa kwa Muhammad. Kwa hiyo yote hayo, msababishaji dereva anahusika nukta hii ni huyu Ummu Subyan pamoja na huyu Shetani Mahaba, ambao sifa ya wao ni kutokuona ndoa ya fulani na fulani haina stendi mzuri, haina uhusiano vizuri, au mtu amekwama tayari anahadithiwa au kudhamiriwa kuingia katika masuala ya ndoa, tayari wao wanaingia katika swala zima la kwenda kuleta miminyo pale, ili tayari ndoa ile pale inakuwa haisimami. Mtu anaposwa, mtu anafanyiwa kila kitu, lakini hatimaye inafika mahala ndoa haipatikani, ndoa haisimami, kwa sababu tayari hawa wameshaitangulia ile ndoa. Na miongoni mwa wanafanya ni kwenda kuleta ghumas. Ghumas hili ni kama tongo fulani ambazo kwamba tayari za uchafuzi, kumchafua mtu ambaye kwamba ni mtarajiwa, mtu pengine amempenda mtu fulani, mashallah, kama sifa alizozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba almar'atu tumkahu ala arba'in, mwanamke walioka sifa nne: bijamaliha, kwa uzuri wake, wa nasabiha, na nasabu yake, wa diniha, na dini yake, wa maliha, na mali yake. Lakini tayari mtu huyu atakapoingiza hii ghumas, basi tayari anachafuliwa yule ambaye kwamba mwenye nidhara ya kuwa alikuwa akimwangalia huyu mtu, tayari inachafuka kwenye nafsi yake, yaghul qalbi, unachafuka moyo, hatimaye anaweza kumchukia mtu huyu. Kuna hasira, hatimaye anaweza kampenda mtu asubuhi, lakini jioni akawa hana habari naye, au akamblock kabisa hata kwenye mawasiliano. Yote Ummu Subyan na Shetani Mahaba ndio hushirikiana katika mlolongo mzima ya kwamba masuala haya yasifanyike, masuala haya yasipatikane kwa mtu fulani, kwa sababu yufarriquna baina almar'i wa zawji, kutenganisha baina mke na mume. Halikadhalika huyu Ummu Subyan na Shetani Mahaba wanaingia nukta moja, halikadhalika kuharibu masuala ya quwwatu rujul. Quwwatu rujul tunasema ni nguvu za kiume, kwa wale ambao kwamba tayari leo mtu pengine hajafika hata miaka 60, lakini unakuta tayari eti hana nguvu za kiume. Ni kwa sababu gani nguvu za kiume? Asili quwwatu rujul hii ni irqul asli, hii ni mishipa kiasili.
Ili wewe ukuwa tayari haifanyi kazi, si kwa sababu labda umefanyia kazi sana, hizo nguvu umezitoa toa. Hapana, ni kwa sababu tayari wewe mishipa yako imeshasinyaishwa, imeshasinyaa, kwa sababu shetani tayari wameshatia irqin, wameshatia jasho au mate maalum, wameshikanyaga na kuifinya, inakuwa tayari wewe huna hamu ya tendo ndoa au huna hata hiyo nguvu ya kiume. Ni kwa sababu tayari hawa shetani wamekutangulia katika hususan swala zima la jimai. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea utaratibu wa kwenda katika jimai ili kuwakinga hawa, na tunakuwa tunawafundisha wale ambao kwamba wanatarajiwa ndoa au wale ambao kwamba ni wanandoa kabisa, namna gani wafanye ili waweze kumtenga huyu shetani na swala lao zima la jimai. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha masuala hayo ya kwamba idha jama ahadukum, anafanya swala jimai mmoja wenu, fala yandhuru ila alfarji, basi wasiye tabia ya kuangalia nchi zao, na shetani hupelekea kukulazimisha wewe uangalie. Fa innahu yurithu alama, kwa sababu swala lile pale linapelekea hata mtoto atakayezaliwa atakuwa ni kipofu. Wala yastakthiru alkalam, wala wasizungumze. Kuna mazungumzo ambayo hayafai kuyazungumza katika jimaa. Pale kuna mazungumzo yake maalum ambayo kwamba yenye kwenda katika taladhudh, katika ladha maalum ambayo kwamba ya suala zima ya safari ya jimaa. Lakini si masuala mengine wakati tayari unafanya ibada ya jimaa hafu ukawa na mazungumzo, unamfanya huyu shetani mahaba pamoja na huyu subiani, wanakuwa tayari wao wanakusaidia utaratibu wa kukuharibia kile ambacho kwamba unakitafuta, kwa sababu Mtume anatuambia fa innahu yurithu alkharas, kile suala zima la kuwa jimaa unazungumza larithisha mtoto atakayezaliwa atakuwa ni bubu, na bubu wenyewe pengine atakuwa sio kusema kimdomo, au pengine si kwamba hatakuwa asemi, anasema lakini tayari kapofua mdomo wake, hawezi kuisema haki popote. Yeye si mtu msemaji, ushauri wake hauna thamani, kwa sababu tayari kulikuwa na mbuguzi maalum zipatikana wakati wa kumtafuta mtoto huyu. Halikadhalika vile vile Ummu Subyan na huyu Mahaba, ndio yule Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia ya kwamba pale mmoja wenu wanapofanya jambo hili, basi walete dua, kuleta isti'adh maalum kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya huyu shetani ambaye atakuja kuletea mchanganyiko wa damu, akajaingiza vitu vyake pale ndani yake ili vifanye kumleta mtoto pale awe mtoto wa aina fulani. Na huyu ni kama yule mtoto ambaye kwamba katika safari ya Nabiullahi Musa alayhi salam na Khidri, wakati wa safari yao walipokwenda mpaka yule Khidri akamuua yule mtoto. Nabiullahi Musa alayhi salam akamwambia, akatalta nafsan zakiyan bighairi nafsi, umeua nafsi ambapo kwamba bila kuwa nafsi nyingine, nafsi haina tatizo, haina kosa, umemuua. Lakini Khidri yeye alishafahamu huyo alimuua ni mtoto aina gani na amezaliwa vipi na ukubwani kwake atakuja kuwa nani. Kama huyo atakuja kuwa kafiri na atakuja kuwaumiza wazazi wake, ndio tayari akamuua. Na kadhalika Mwenyezi Mungu akawajalia wale wazazi wakapata mtoto mwingine badala ya yule ambaye kwamba tayari Khidri alimuua. Yote kwa sababu tayari hawa walipatikana katika asbabu kwamba tayari huyu Ummi Subyan alishawatengeza matengezo mazuri kwake, lakini halikadhalika kuja kuwalea katika ulezi kwamba baadaye hawa watoto watakuja kwa maadui kwa familia zao, watakuja kwa maadui kwa jamaa zao, watakuja kwa maadui hata kwa wake zao. Leo kuna wanaume wangapi tayari wanawaua wake zao, wanawatelekeza wake zao, wanatelekeza familia zao? Ni kwa sababu tayari hawa wamelelewa katika malezi mabaya ya kishaitani. Kwa hiyo ndugu ambaye kwamba hii tabia wewe unayo, fahamu kabisa kabisa sio katika kipindi hichi cha An-Nur, halikadhalika uweze kupata tiba ambayo kwamba itakwenda kusahilisha nafsi yako na moyo wako dhidi ya hawa mashaitani ya Ummi Subyan pamoja na shaitani Mahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tunapofika katika swala zima la jimai, basi pale tuombe a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kabla kuingia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahumma inni asta'idhuka ma razaqtana minash shaitani rajim. E Mola, nakuomba ulinzi, unikinge ya Rabbi na shaitani na kile ambacho kwamba utaturuzuku katika jimai hii, utulinde na ukilinde na shaitani ambaye kwamba amefukuzwa katika rehema zako. Kwa hiyo ndugu zangu ambao kwamba tayari mnatufuatilia katika kipindi hichi, wewe ambaye kwamba unahisi mtoto wako ana sifa kama hizo, ujue tayari kapata chachu na kapata malezi ya huyu Ummi Subiani.
Ummi Subiani ana majambo mengi sana. Halikadhalika kuna mtu ana shamba lake, pia Ummi Subiani anahusika shamba ambalo kwamba mtu pia ana mazao yake analima vizuri. Na hapa An-Nur mashallah tumetoa mafuta ambayo kwamba ya kutoka Sanaa yale, zaitu al-Munawwara, halikadhalika tukatoa na Sanaa, tukatoa zaitu Jidari, haya yote na tukatoa zaitu Marwa ambayo kwamba inakwenda kupelekea wale wenye mashamba yao wachukue haya mafuta waingize katika maji ya moto, ili baadaye kadhalika, baada ya kupoa ile maji tunamfahamisha aweke na dawa gani, atumie na dua gani, akamwagilie katika shamba lake ambapo ameotesha mbegu. Ataona shamba lake linawiri, hali kadhalika na kilimo chake kitakuwa na baraka, hakitoliwa na wadudu, kwa sababu kuna wadudu wengine si wadudu kama wadudu, wanakuwa hana mashaitani, wanajigeuza kuwa ni mzige, wanajigeuza kuwa ni ardhia, ni mchwa, wanakuja kula zile mbegu za kilimo ili kumfilisi huyu mtu. Anapoteza gharama kubwa za kilimo, lakini halikadhalika anakuwa tayari kilimo hakina tija, kilimo hakina manufaa, kwa sababu tayari kimeshazungukwa na hawa mashaitani. Ndugu ya mkulima, ndugu wewe mwenye familia, ndugu mwenye ndoa, ndugu wewe ambaye unasoma, kipaji chako kizuri cha kusoma, education yako haistendi vizuri, pengine umesoma, umemaliza university, umemaliza chuo kikuu, halikadhalika, lakini bado mpaka leo hujapata ajira. Unapeleka vyeti vyako sehemu mbalimbali, lakini bado unaambiwa tutakupigia simu au unaambiwa tutakuita, lakini halikadhalika watu wamemaliza university leo wanashona cherehani, wengine wanauza kachori, wengine wanauza nguo, wamekosa ajira ya kile ambacho wamekisomea, kwa sababu tayari ndani ya education yao imekingwa na huyu Ummi Subiani. Kaenda kuleta fisda pale, uharibifu, kwa sababu yeye ana asbabu ya tafrika, sababu za kufarakisha baina muamalati alkhairi, katika muamala mzuri wa mtu kupata manufaa katika majambo yake. Kwa hiyo ndugu zangu ambao kwa mwatufuatilia katika kipindi hiki cha Mwangaza wa Tiba, basi inshallah mwenye kuona jambo lake analo sifa kama hii usifuge. Kama umo ndani ya Zanzibar, umo ndani ya Tanzania, mikoa yote Tanzania, sisi tunaweza kufika. Halikadhalika nje ya nchi tutaweza kufika tukipata muamala mzuri baina sisi na wewe. Lakini halikadhalika vile vile hata kusoma dua ul-ghaibiyya, dua za ghaib ambazo kwamba sisi huko tuliko na wewe uliko, tukifanya jambo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innal qur'ana ya'lu wa la yu'la alayhi, Qur'ani sio inakaa juu wala haikaliwi juu. Hakuna kitu ambacho kwamba kinashindwa na Qur'ani. Hakuna kitu ambacho kwamba kinaweza kuishinda Qur'ani ili Qur'ani eti isifanye kazi. Hakuna kitu hicho. Rehema za Allah subhanahu wa ta'ala zikiwepo, basi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala hilo jambo hapana shaka litafanikiwa na litakwenda katika ustawi mzuri. Ndugu zangu mmetuangalia, tunamtunza huyu shetani kwa sababu tayari shetani huyu anachambulia, ana mapigo marefu, anaingiza maradhi. Masuala hayo ambayo tumeyataja katika vipindi ambavyo vimepita, kesi za vichwa, kesi za miguu, kesi za masikio, hata halikadhalika masuala ya ufahamu, kumbukumbu. Kuna mtu anaota usingizini, kala usingizini kwake ameota yeye amefanya majambo mazuri, akiamka asubuhi tayari hana kumbukumbu yote, hayafahamu. Au halikadhalika mtu huyu kaota pengine nyumba ya jirani kuna mgonjwa anaumwa, na juma siku ya yake amefariki, na ikifika siku asubuhi yake anapata taarifa yule mgonjwa amekufa, au siku ya tatu yake anakufa. Anasema hey, nilimuona usingizini yule, wallahi lazima nilimuona usingizini kabisa, amekufa, amekufa kweli. Si kwamba tayari eti wewe kwa nafasi hiyo ujipe nafasi usharifu. Huo si usharifu, si usharifu, bali huo ni tarbiyatu shaitania, huo ni ulezi wa shetani, anakulea ili usije kumtafutia tiba ukamuondoa, anakuonyesha vitu ili kama kupa kipaji, lakini anakuharibu. Mwisho wake anakupeleka giniki, mwisho wake anakuingiza uchawini. Na kila mtu mwenye sababu kama hizi, mwisho wake kama utazilea bila kuzifanya tiba, fahamu utaingia katika masuala sahara, utaingia katika masuala ya uchawi, na tayari anakutengeza roho ngumu. Leo ngapi mtu anampa jina baya mwanawe, anampa tafsiri ambayo si sahihi, anamwita jina baya, amemzaa mwenyewe kwa mapenzi makubwa kabisa, lakini anampa jina baya kwa sababu tayari tu moyo wake umeshachafuliwa kumchukia kila mtu mpaka wa kwake. Na ndio maana hapo shetani huyu pia anahusika wale ambao kwamba ameshawasajili kuwaingiza katika uchawi. Anampa mtu huyu kwanza atoe wa kwake mwenyewe, atoe mwanawe, atoe ndugu yake au mke wake, ili hapo kwenda kutafuta nini ile ulwa, kutafuta ucheo kule katika na masuala ya usahira, masuala ya uchawini, masuala ya giningi, apewe cheo kikubwa sana kwa sababu ya kutoa damu ya mtu wake wa karibu. Kwa hiyo ndugu mnatuangalia katika kipindi chetu cha Tiba wa Mwangaza, basi muhakikishe musiafuge majambo kama hayo, muje katika markazi yetu ipo Zanzibar, Kituo chetu kiitwa An-Nur Herbalist Clinic. Halikadhalika kama uko nje ya nchi au uko ndani ya nchi, basi ukiwa unaweza kufika au huwezi kufika, namba ambazo zinapita hapo mbele, basi unaweza kupiga simu namba hiyo ukapata maelekezo. Vipi, tupo wapi sisi? An-Nur Herbalist Clinic iko wapi? Huu mwangaza ambao umeniangazia hata leo unanipa hizi bishara, unanipa hizi habari, unapatikana wapi? Haya majambo mimi ninayo. Je, niyafuge au niwafuate hawa mashehe ili kwenda kupata tiba, kwenda kupata solution ya majambo ambayo kwamba mimi leo yananisumbua. Kwa hiyo ndugu yangu unatuangalia, inshallah chukua namba hizo hapo, piga simu upate maelekezo, tuzungumze na wewe mubasharan, utueleze jambo ambalo pengine huwezi kufika, lakini unatueleza, tutakupa ushauri gani tulifanya jambo lako. Hata kama uko wapi, kama huko akhera tutakutibu, ama kama uko akhera tiba yetu huko haifiki, lakini kama uko duniani tiba yetu itafika, kwa sababu kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tiba hii inamfika kila ambaye kwamba yuko hai, haimfiki maiti. Maiti yule aliyeshaanza kuondoka uhai, ameshakatikiwa na ladha, ameshakatikiwa na masuala ya hamu na masuala ya khawas. Hii tiba yetu haitakumfika kwa sababu tayari huyo ameshatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata kama ni mgonjwa, ni mzima, una majambo yako, wahitaji cheo, wahitaji thamani katika maisha yako, biashara zako zifunguke. Baada ya kuwa leo unatoka hapa Zanzibar au kutoka Tanzania unaenda mikoani, unataka leo usafiri uende nchi za nyingine, nchi za nje, uende China, uende Lagos, uende Beijing, halikadhalika uende Abu Dhabi, Dubai, basi inshallah inawezekana, kwa sababu msafirishaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, si mimi wala si wewe mwenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala, masha Allahu kan wa man lam yasha lam yakun, atakalo Mwenyezi Mungu linakuwa na alikuwa hataki Mungu haliwi. Mwepuke shetani huyu mkorofi, Ummi Subian, shetani mahaba katika ndoa yako. Usikubali huyu akawa ndo mlezi katika familia yako, usikubali huyu ndio kiongozi wa familia, anaongoza masuala familia, atakufarakisheni, mtakuwa hakuna mapenzi kwa familia, hakuna anayemthamini mwenzake, hakuna anayemsaidia mwenzake. Leo wangapi watu wamefika mahala wana nafasi, ndugu yake anahangaika, hana hata biashara au hana uwezo wa jambo fulani, anashindwa kumsaidia. Hata kukutana akimpiga simu, ama niko busy, nitafuta muda mwingine, akawa nyumbani hayuko na anaacha message nyumbani, akija fulani mwambie nimesafiri au mwambie sipo. Kwa sababu gani? Tayari huyu bwana kwa mali yake ameshachafuliwa na huyu Ummi Subian na shetani huyu, maana hana thamani ya kumthamini ndugu yake, hana thamani ya kumpenda yote, kwa sababu tayari mahaba aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu tayari hana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kwa kumalizia kipindi chetu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, almuslim man salima almuslimun, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wengine kupitia yeye, aidha biliyadihi wa bilisanihi, kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Tena kadhalika mtu huyo Muislamu wa kweli anakuwa almu'min yuhibbu ma yuhibbuhu li nafsihi, anapenda kumpenda ndugu yake Muislamu kile anachokipenda yeye katika nafsi yake. Ndio Mtume akatuambia ahiba linnas ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu kile unachokipenda wewe katika nafsi yako. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah pigeni simu au njoni katika kituo chetu cha An-Nur muweze haya majambo yetu yashughulikie kwa pamoja, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ilaji ambayo kwamba itakwenda katika masuala mazuri ya kupata mafanikio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe tayari kuna mtu ameshakuahidi, kama tayari wewe anahitaji kuwa pamoja na wewe, mtengeze ile ikhtilati dam wal nasabi bishar'iyyati iman wal islam, mtengeze mchanganyiko pamoja wa nasabu, damu na ndoa ya kisheria ya Kiislamu. Lakini tayari kila siku namtafuta bado hajatoa jibu zuri, na si ndio huo ambao kwamba tumtaklidi na uiga. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisomea sura hizi? Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa maelezo juu ya sura hizi kwa watu waliorogwa, watu waliofanya mashaka makubwa, waliofanyiwa uchawi, ili kuwatoa na kuwanasua katika masuala yale ambayo anayo. Leo watu wamefanya misukule, leo watu wamepooza viungo vyao, akili zao zimecorrupt kabisa, watu wako majalalani kuna mataka, leo watu wapita barabarani kwa mbio kama vile farasi, yani hawajui walifanyalo. Kwa sababu gani? Wamechinjiwa akili zao na shetani huyu kana kuvuruga, ili hawajijui na hawafahamu wanalifanya. Ndugu yangu, tuangalia, usibaki ulipo, nyanyuka, funga safari, fika Zanzibar kama uko nje ya nchi, fika Zanzibar kama wewe uko mikoani, fika Zanzibar. Ukishafika Zanzibar, ulizia kuna sehemu inaitwa Mombasa. Mombasa, barabara ya kuelekea Muungani, sehemu ambapo kunapatikana duka la Terry Shop. Ni duka maarufu sana, wafanyabiashara wengi walijua. Halikadhalika ukienda kwa daladala ni kituo unashuka Bisheri. Ukifika hapo basi kuna jengo la ghorofa rangi ya cream, bati jekundu. Hapo utakuta gate liko wazi. Humo ndio An-Nur na ndipo inapatikana majambo haya ambayo kwa tumeeleza na tiba yake inapatikana hapo. Inshallah muweze kufika safari, tuwe pamoja kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.